Sawa. But mimi Mr. Speaker nataka niseme hivi. Huyu Mama Suluhu Hassan lazima aheshimu wa Kenya. Hiyo ni rules number one. Rules number two, Mama Suluhu Hassan nilimwambia jana na bado namwambia. Yeye akikuja hapa Kenya akae hapa Kenya akiwa mwalimu, ataenda kusomesha PP2 huko chini ama PP1. Kwa sababu wale watu waka hapa Kenya, ile education ika hapa Kenya haiwezi patikana Tanzania. Narudia kumwambia Mama Suluhu Hassan, ukiona mtu yoyote hapa Kenya amefika standard 2 ama 3, huyo ni university material. Hapa Kenya watu wamesoma lakini hawana kazi na tuko sawa. Mr. Speaker, nataka niambie Mama Suluhu amesema ati sisi wa Kenya, anaita Mama Martha Karua ati Mama Martha Karua na activist, ati Willy Mutunga jaji mkuu na activist. Huyu mama hana adabu. Pepa zenye Willy Mutunga ako nazo, wewe ukipewa kichwa inaruka. Wewe mama, kama unajitambua, siku moja ongea Kizungu tukutambue. Huyu mama hata hajui ngeli za Kizungu. Mr. Speaker, Kenya yetu ni Kenya, watu wamesoma na tuko na madiploma, madigrii. Mtu mmoja hii Kenya, Wajackoyah, profesa, amebeba digrii za Watanzania wote, Tanzania mzima, digrii 18. Saa yako kwa ya 19. Na huyu Mama Suluhu Hassan hata hajui kuspell degree, hajui spelling ya degree, hajui. Lazima Tanzania mkuwe na heshima, kwa sababu Mr. Speaker, tukienda hapa town, viwete wote wanatoka hapa Tanzania, tunawapea pesa. Hapa Gikomba Watanzania wamejificha hapo, wanafanya biashara ya kuuza manguo na mandizi. Mwaka mmoja anaenda kwao, anasema ametoka Europe. Kenya, pesa ya Kenya 1,000 inanunua Tanzania shamba eka 10, 1000 ya Kenya. Pesa yetu iko na dhamana sana, na sisi si watu wa watu kutishwa tishwa ati mtu kama Suluhu Hassan anatutisha. Mr. Speaker, mwisho, Kenya hatujai kuwa na shoga. Nyinyi mliona P Diddy amepiga Diamond maji, si mliona? Kwani ni siri? Si mliona? Na hii tabia mtu mwenye ako nayo ni Kasipul. Kasipul tutakupeleka Tanzania uende Diamond akuoe. Hapa Kenya hakuna mashoga, tafadhali. Nimeona Kasipul ako Tanzania ati anatetea Mama Suluhu Hassan.
Kik oduog ka.
Wewe Kasipul, wewe sema umeenda ndoa, umeenda kubrekiwa virgin na Diamond. Hii mambo ya kujidanganya ati umeenda Tanzania ati wewe, wachana nayo kabisa. Mr. Speaker, I think I rest my case. Thank you very much. God bless you.